Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Usalama upo?
Mia kwa mia.
Sawa, leo nimekuja katika uzinduzi wa tukio kubwa la maandalizi ya michuano ya AFCON 2027, lakini pia kuna kidokezo pale, kuna michuano ya CHAN ambayo itafanyika mwaka huu, na pia ilikuwa ni moja kati ya maandalizi ambayo yamezinduliwa siku ya leo. Ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama mtu ambaye umetoa mchango mkubwa sana hasa katika national team, tueleze kwanza tukio lilikuwaje?
Ya, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufanya tukio kubwa kama hili na lina watu wenye akili zilizotimia. Lakini nampongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, haya yote amekuja kwa sababu yake. Lakini wasaidizi wake, makamu wa rais Philip Mpango, lakini bila kumsahau jemedari shupavu Kassim Majaliwa Majaliwa, amekuwa ni chachu ya mambo mengi, fundraising za timu ya taifa na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo hili jambo ni jambo kubwa na jambo zuri, lina watu wakina Leodgar Chilla Tenga, watu ambao wamecheza mpira kwenye nchi hii, wamekuwa viongozi wakubwa na bado viongozi wako kina Winfred Kidao, president wa TFF, na kipindi hichi cha karibuni nchi yetu imepata mafanikio makubwa kwa uongozi huu wa Wallace Karia, umeweza kuona Tanzania tumefika wapi. Kwa hiyo kwa hili ambalo limefanyika leo, mimi nina imani kabisa kwamba kila tulilopanga tunalikusudia litafanikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu naye yuko na sisi.
Soka letu linazidi kushika kasi, unahisi ni mafanikio gani tunategemea kwa kizazi kijacho hasa katika mchezo huu wa mpira wa miguu?
Of course, kwa sababu kuna mambo mazuri yamefanyika kwa hapa ambapo sasa hivi tupo na tuna mipango mkakati, maana mimi ni mmoja wa watu hao. Mimi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana under 20, lakini ni technical advisor wa senior team. Kwa hiyo ni watu ambao tunakaa kutengeneza mambo mbalimbali ikiwepo kuhakikisha kwamba tuna timu nyingi za vijana ambazo ndio zitakuja kuwa chachu ya timu kubwa za timu ya taifa ya Tanzania.
Wewe umefuatilia michuano mingi, umeshiriki pia michuano mingi, hasa michuano ya mataifa huru barani Afrika, AFCON. Viwanja ambavyo vimependekezwa kutumika katika ardhi ya Tanzania ni Benjamin William Mkapa Dar es Salaam pamoja na New Amaan Complex. Unahisi tija, manufaa atakayopata Tanzania katika kuandaa michuano hii ni ipi hasa?
Ya moja, wamesema mambo mengi na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale pamoja na katibu, bila kumsahau Waziri Ndumbaro, wamesema kwamba kuna fursa nyingi zitakuwepo kwa kina mama, watafanya biashara, wacheza mpira wengi wa Tanzania hasa wadogo watajifunza kutokana na wachezaji wakubwa wa timu mbalimbali zitakazokuja hapa. Lakini bado kuna mambo mengi ambayo na sisi tumeshayafanya mazuri, nafikiri tutaendelea kuyafanya kutokana na hali hiyo. Swala la viwanja, naambia tunacheza uwanja wetu mkubwa ni Benjamin William, lakini rais wa Zanzibar ambaye naye anatafutia pale sifa kubwa sana kwa kutengeneza uwanja wa Amani. Mimi nilienda juzi juzi, nilipotea, sikujua kama ni Amani Stadium, nilijua labda niko Europe pengine, lakini umesikia kuna uwanja Fumba unajengwa, mama ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi uwanja wa Arusha, na Mheshimiwa Ndumbaro alienda kufanya uzinduzi wa uwanja huo jinsi ya kuanza kujengwa. Lakini tuna uwanja pale Dodoma nao unaanza kujengwa, lakini kuna viwanja vingi ambavyo vinamilikiwa na CCM, vyote viko katika ukarabati ili mradi tu kupata lile ambalo tunakusudia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ametupenda Watanzania, tuko vizuri, lakini nyinyi na waandishi wa habari mimi nawapongeza na kuwasapoti sana kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Endeleeni kuwa wa kweli kwenye ukweli, kwenye ukweli, msio mnakuwa kama watu wa kutaka kupenda watu fulani, kuangamiza watu wengine. Simameni kwenye ukweli kwa sababu sisi tunawategemea nyinyi. Nchi za wenzetu zilizoendelea, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari, lakini hapa tuna ubinafsi wa Simba na Yanga nini. Of course ni jambo kubwa kulipenda timu hizo, lakini lazima tufikie sehemu tuwe wa kweli ili Mwenyezi Mungu atusaidie.
Lengo la nyinyi kuwepo hapa wakongwe wa soka hasa katika national team ni kuweza kuchagiza kile ambacho kinaendelea hapa, lakini pia kutoa historia mbalimbali kwa yale ambayo mmepitia. Pengine unawaambia nini hasa wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kutumikia kikosi cha timu ya taifa katika michuano hii ya AFCON, lakini pia wale vijana wadogo ambao wanaendelea kukua katika kipaji cha mpira wa miguu?
Of course wanatakiwa wajitambue wachezaji wa sasa hivi, kwa sababu amesema waziri mkuu pale, sasa hivi fedha tupu zinawatapakaa. Ndio wakati unasajiliwa Simba unaambiwa wewe mtoto wa nyumbani, unasaini unaendelea. Sana sana tulikuwa hakuna fedha wakati huo, sana sana tulikuwa ladies and gentlemen nyingi, yani tumepanda sana ndege. Hiyo jambo zuri na kujulikana, ndio mpaka leo tunajulikana. Lakini watoto wa sasa wanapata sana fedha, wanatakiwa kwanza waitumikie nchi yao kwa kuitetea timu ya taifa, kwa sababu wachezaji wengi wanapokuja kwenye timu ya taifa wanaona kama wanakuja kwenye luxury, lakini hawajui kwamba timu ya taifa ni timu bora na timu ambayo ndio inakuweka wewe. Wenzetu nchi za huko Afrika Magharibi watu wanatoa fedha kumpa kocha achaguliwe national team, lakini hapo unachaguliwa national team alafu hutaki kuitetea kwa nguvu kubwa, ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo kwa haya yanayofanyika, serikali imetia mkono wake kwa mara ya kwanza ndio tumepata bajeti kubwa haijawahi tokea toka sisi tunacheza mpira mpaka katika wizara ya michezo.
Katika wizara ya michezo.
Sasa ni kuona kwamba jinsi gani Tanzania hasa serikali iko serious.
Na yote inasababishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania huyu mama tumpigie kura, ni kiongozi shupavu ambaye naye ana uongozi wanaomsaidia Philip Mpango, bila kumsahau Kassim Majaliwa Majaliwa. Wanafanya kazi bora nzuri ambayo watu wote leo tunafurahia hilo jambo. Kwa hiyo tukienda kwa kushikamana, nafikiri kabisa kuna sehemu tutafika.
Kocha Julio, jana imepangwa draw ya kufuzu AFCON 2025. Tanzania iko kundi H ikiwa na Guinea pamoja na DRC Congo na Ethiopia. Unalitazamaje kundi hili kitaalamu na unaionaje nafasi ya Tanzania katika kufuzu fainali za AFCON 2025 nchini Morocco?
Ya kwanza niseme, unajua kwenye football hakuna timu nyepesi, timu zote ngumu. As long mnakwenda kwenye mashindano hakuna wa kumbeza, watu wote wako vizuri. Lakini sasa hivi najivunia wazawa, makocha wazawa Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda. Lakini natoa pongezi kubwa kwa TFF na serikali ya Zuena kuweza kuwapongeza, amini kuwasapoti hawa makocha. Kwa hiyo tukitoa support kwa hawa, kuna kubwa ambalo tutalifanya. Umeweza kuona juzi tumeenda kushinda Zambia, hakuna mtu aliexpect hilo jambo. Na huko nyuma ilikuwa tunaonekana kwamba sisi kama alivyosema Mwalimu Mwinyi, kichwa cha mwendawazimu, lakini sasa hivi tuko vizuri na kwa sababu serikali imetia mkono wake. Huko nyuma nilikuwa nalalamika wenzetu, sisi tukienda kucheza kwenye timu za taifa unakuta rais wa nchi anatoa ndege kwenda kwenye mashindano, lakini serikali inagharimia posho na nini kila kitu cha Tanzania. Sisi tulikuwa tunaenda kwa kutumia mgongo wa TFF, lakini sasa hivi serikali toka imetia mguu wake ni sawa sawa na mzazi. Mzazi ukisema unataka kusomesha watoto wako kwenye gharama kubwa, watoto watakuwa na elimu nzuri, lakini usipotaka ile elimu haiwezi kupatikana. Kwa hiyo mimi napongeza watu wote ambao wameweza kushirikiana na serikali hasa TFF pamoja na BMT, na leo tumefika hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme ile grupu ambayo tumechaguliwa, wewe amini kwamba sisi tutatoboa, hakuna shaka aina yoyote, na tutashikamana kwa kila hali. Na natoa wito kwa walimu wote wa Tanzania, tusiwe na chuki kama hatujapata nafasi ya kuwepo kwenye timu ya taifa. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania wote, na sisi tunatakiwa tuwasapoti walimu wote ambao watakuwepo kwenye timu hiyo kwa manufaa ya Tanzania.
Asante.